We, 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 we. Umesikia hizi? Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like this video, subscribe, remember to turn on the notification bell for more videos. And if you're new here, welcome, feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for the support. So guys, wacha tuende straight kwa video. So Kanyari kuna this time alikuwa anasema that watu walikuwa wanauliza wakitoka, like watu wengi walikuwa wanamuuliza like watoto wakitoka UK wataenda wapi, wataenda kwake ama bado wataenda kwa Tash? And then akakuja akarespond na akasema that yeye hayuko na issue na mambo ya watoto wataenda wapi, but ni wao wata decide wakifeel like waende kwa baba Kanyambaye ni Kanyari top, or wakifeel like waendelee kuishi na Tash, it's okay, well and good. Na hii ni kumaanisha katikati yao hakuna beef, cause hii nao ni proof. Hii time walikuwa wanapeleka watoto airport, they were together, na wawezi endanisha pamoja kama bado wamekasirikiana. Waweza kuwa walipigana mangumi pale, but the fact that walipeleka wale watoto wao mpaka airport pamoja inaonyeshana that their relationship iko sawa. But hao watoto obvious wakikuja wataenda kwa Tash, na hiyo niko 100% sure proof, wataenda kwa Tash kuishi na yeye. Remember Sky alisema that when their mother was alive walikuwa naishi na Tash na hawezi mwacha waende wakaishi na Kanyari. Remember Sky, Dani na Kanyari hawana ile ya wako na connection cause pale kuna blood nini nini, na juu wanaendanga pia out wanapatana, but hakuna ile bond kabisa kabisa, like bond ya wale watoto na Kanyari na bond ya wale watoto na Tash ni different kabisa. Wamezoea Tash kabisa cause wameishi na yeye. Hata Dani akigrow unasikianga Kanyari akisema that yeye mwenye mtoto mwenye anampenda zaidi ni Sky, cause Sky alitoka kule akiwa mkubwa, so alikuwa anamjua, alikuwa Danika alikuwa kadogo sana, so kame spend time mingi na Tash, and that's why mnaona kata most of the times watu wanasema that hey, Dani anafanana na Tash, Kanyari hebu angalia DNA nini nini. Ni vile Dani alitoka kwa Kanyari kakiwa kadogo sana, and that's where bond yao iligrowia. So wale watoto obvious wataenda kwa Tash, and kuna rumors that ile nyumba Kanyari alikuwa anaongelelea akiambia huku akiongea hiyo kitu alikuwa anaambia watu pale kwa church, ananga siri Kanyari. The only difference between Kanyari and Tash is that Tash is silent. Tash hapendangi kutoatoa mambo yake nje, but Kanyari ni ule mtu anawashwa na kuongea. Ukiwa na kakitu tu una feel like, mnajua wale wa mama umbea, mtu hata anaweza toka kwake mguu aende akaeneze huko umbea. Yeah, but that is not our case kwa hii video. So yeah, kuna hizi rumors that ile nyumba Kanyari alikuwa amenunulia watoi, alikuwa akisema that amenunulia watoto, Mama Betty akitoka USA akuje aishi na wale watoto pale ndani, ama sister mmoja wa Mama Betty ambaye ni auntie yao akuje waishi pale pamoja, but hiyo haikuhappen. Kumekuwa na mambo mingi katikati. Sky amesema hawezi toka pale sijui kwa ile nyumba. Hawataki kutegana na Tash. And yeah, so hata sijui kwenye nimefika, but wacha tuendelee. So si watoto wakasema that hawezi ishi kwa nyumba, so ni kama Kanyari like amenini tena amenyenyekea, ni kama tena amekubali yule jamaa alee wale watoto, amekubali ile co-parenting iendelee, wako parent pamoja. Imagine hey. Hapa ni wanaume kwa wanaume, wanaume wawili wana co-parent. Hii ni noma, hii ni kali, but as long as wanasikizana sio ni issue.
Hapa mtu ako na benefit ni Kanyari, cause at the end of the day ile ni damu yake. At the end of the day hata hao watoto waende waishi huko Amerika miaka 20, bado watakuwa nasema baba yao ni nani? Kanyari. Yeah, so hiyo nao wamekubali wako parent pamoja. Yeah, so mkisikia Tasha ametoka kwa ile nyumba, wako kwa ile nyumba Kanyari ilinunua, msikuwe surprised, already nishawapea kanini. Yeah. Kwa alisema ako ready waende waishi pale. Mama Betty amekawia sana na ndio Kanyari alikuwa anamgoja akuje pale. Remember kwa ile nyumba, and I feel like hii kitu linafanya Kanyari aseme that Tasha anaweza move out waende wakaishi kwa ile nyumba na watoto wake. Juu remember, kwa hii nyumba, like kwa hiyo nyumba Tash aliweka ile like aliweka nini hapo, hakuna any family member wa hii side, hakuna mtu wa familia side ya Betty anaruhusiwa kuingia kwa ile gate. Mnakumbuka kuna time Kanyari alisema that watoto walimpigia simu akamwambia hawana food, akaorder pizza na akaorder ma shopping nini nini, watoto wapelekewe. Do you know that Sister Betty hakuwa allowed kuingia pale? Like ameweka yani security ingine pale kali. Sijui anahofia, sijui Tash huwa anahofia that wanaweza kuja wachukue watoto, wanaweza kuja waoje watoto ama ni nini anaogopa. Cause tell me why mama watoto watapass na hakuna hata sistake mmoja and brother anaweza karibia pale, cousin. So unaona hiyo kitu tu, kuna venye kuna mambo tu haieleweki pale. Yeah. Eh? Hii story ni ngumu. Hii story pia saa ingine inachanganya watu sana. Watu wako like, how comes una lose your sister, ako na watoto wamebaki na mwanaume ambaye hata si baba yao, ni baba mlezi, but amewakwamilia, hataki hata familia yote awakaribie. Wao kitu wanaweza bahatika nayo ni eti wakitoka waende huko kwa marafiki wa mamake, na ni marafiki ambao pia ni marafiki wa Tash. So Tash ako, by the way, this guy ako very very wise. Ako wise juu Shiro ni rafiki yake, alikuwa rafiki ya Betty na pia ni rafiki yake, so walikuwa wanajuana. So hata kama ni siri, hawezi toboa siri yake. So hawezi wachilia wachilia watoto tu waende ovyo ovyo, because there was kulikuwa na hii complaint and people were like, kama watoto wanaweza lipiwa ndege waende UK, nao ni watu wako na pesa, pesa ilichangwa ya kutosha, pesa ambayo watoto walikuwa wanasema that ya kutravel the world, pesa iko, hata huyu Tasha kuna pesa mingi sana yenye ilichangwa. Ni kwa nini hawezi hata lipiwa nini kutoka hapo wafike USA waende waone shosho yao? Why? So watu wako na hiyo swali, but hiyo nayo hatuwezi jibu unless shosho yao kuja ajibu ama watoto wenyewe. We don't know about that. But anyways, si hatuna maneno. Kanyari mwenyewe pia ako comfortable watoto wakiwa kwa Shiro. And pia kitu ingine, Shiro, congratulations. Yaani unaishi na wale watoto ni kama ni wako. Umetake part ya mama yao. Wana feel like at home. Wana feel like wako na mama yao cause wakiwa around Shiro, those kids are wako na furaha ingine noma sana. And pia sisi as online fans tukiwaona wakiwa hivyo na furaha, pia sisi tunafurahia. Remember ni watoto wamepoteza mama yao a month ago, so bado kidonda ni fresh and wana need watu kama hao, watu wanawajali, watu wanawapenda. Yeah, so hivyo ndo mambo iko. These two guys are ready to co-parent, which is not a bad thing, but mi sijaisikia ikihappen. Yeah, sijaisikia ikihappen, but sasa tutafanya nini? Si tukubali. As long as the kids are happy, we are also happy. Yeah. So guys, let me know what you think down in the comment section. Have you ever heard of two men co-parenting? Mmoja ni stepdad, mwingine ni biological dad. Mambo ni mingi.
Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. And for me si kitu mbaya by the way, si kitu mbaya. Heri wao kuliko wenye wanapigana na wanapea watoto trauma. So bye bye.